Wafanyabiashara katika kaunti ya Lamu wanalalamikia kutelekezwa kwa barabara kuu ya Lamu hadi Garsen iliyoharibiwa na mafuriko mwaka jana. Barabara hiyo haijakarabatiwa hadi wa leo. Wakazi hao wanahofia kuwa huenda hali hii ikawa mbaya zaidi wakati tahadhari ya mvua na mafuriko inayoendelea humu nchini. Rahma Rashid ana maelezo zaidi.
Novemba 2023 mvua ya El Nino iliweza kushuhudiwa kaunti ya Lamu, mvua ambayo iliweza kupelekea barabara kuu Lamu, Witu na Garsen kusombwa na mafuriko na kukatika, na ni takriban miezi 5 sasa tangu barabara eneo hilo kukatika, na kwa sasa serikali imeweza kuweka mawe tu pekee eneo lile, wakazi wafanye biashara wakiwa na hofu kubwa kufuatia tahadhari iliyotolewa na idara ya hali ya hewa kutokana na mvua kubwa sawia na kufunguliwa kwa mabwawa.
Nafikiri hofu kwamba sahihi uchumi kidogo unatusumbua kwa sababu mara nyingi tunaitegemea hiyo barabara kama sisi wavuvi kusafirisha samaki zetu kupeleka Mombasa, kupeleka Malindi. Kwa hivyo hatimaye kama hiyo barabara itafurika tena, kwa hivyo sisi kama wavuvi ama jamii ya Lamu tutaathirika sana, na hii pia hatufurahii, tunaona kama ni kama madharau, kwa sababu sehemu zingine mambo kama haya yanatokea na serikali inaweka bajeti mara moja na kufanyika.
Kuna maji ya kutoka bara kwenye mabawa yale yakifunguliwa akirudi huku yanaweza kuharibu barabara tena vile vile, na ikiharibu usafiri huwa haupatikani tena. Usafiri wetu huwa ni mpaka tuende kwa Ngomeni. Kwa Ngomeni ni gharama kubwa, kwa hivyo hata maisha hupanda kabisa, kwa sababu vile vitu tukinunua tunaongezewa na kwa mara mbili.
Bidhaa zetu nyingi sana hutoka Mombasa na baada nyingine kwamba hutoka Mombasa, hutoka Mpeketoni, lakini sasa sisi vikubwa tutategemea za kutoka Mombasa, ikiwemo kama viazi, kitunguu, karoti, naona sio makabichi, maharagwe. Sasa tutategemea sasa vile vile kama itakuwa namna hilo urongo, sisi hatutaweza tena kufanya kazi. Sasa tunasikitika sana kwamba barabara na sahihi vile ilivyo ya tena vile vile kama mwanzo ilivyotokea mwanzo na sasa ni vile vile. Sasa sisi kama wafanyaji kazi wa Lamu hapa sokoni tutategemea hasara kubwa itatupata.
Kitambo utoe mzigo Mombasa kufika Lamu ni process. Kwa mfano tumeletewa kitu kama sanduku la tomato kwa 12,000. Kutoa pale Gamba kufika Lamu utalipishwa karibu 15,000 ama 16,000. Kitu kama kiazi, umeona? Sasa inakuwa ni changamoto kwa sababu ya kwamba for example una pesa kidogo ambayo umetarajia unatoa Mombasa mzigo, ikifika Gamba ina double. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo, na tungeomba serikali ya kwamba itusaidie ile hali ambayo ilikuwa wakati ule isije ikajirudia wakati huu.
Wagonjwa ile barabara sisi ndio tunapitishwa kuekelea Mombasa ambako wagonjwa wetu tunapekelea na ambulance. Ambulance ya kitupande unu watu wanavushwa ndani, ama mtu ni mgonjwa anatiwa na machera anavushwa katika barabara ya pili mto. Sasa sisi tunaiomba kabla hayo mambo hayatokea, tunaiomba serikali yetu hii barabara ihakikishwe imetengezwa.
Wanaohusika katika barabara waitengeneze mara moja kabla haijazidi hapo ilipo, tuanze kilio. Kwa hivyo ianze kutengenezewa immediately, ianze kutengenezwa kuanzia sasa.
Wakazi wameshinikiza serikali kwa haraka iwezekanavyo kuweza kuifanyia ukarabati barabara hiyo ili yale yaliyoweza kutokea mwaka 2023 yasiweze kutokea tena baada ya mafuriko kuweza kushuhudiwa tena, kwani kwa sasa bado barabara Lamu Witu Garsen eneo la Gamba ni changamoto, magari hayawezi kupishana, na baada ya barabara hili kusombwa na mafuriko, bidhaa zote Lamu ziliweza kupanda bei, tomato ikiuzwa hadi shilingi 300 kwa kilo. Cha msingi tu serikali imetakiwa kutia juhudi iwezekanavyo kuikarabati barabara. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.